Nafasi ya nyumbani.
Kafa, kafa.
Bwana, unamzungumzia Clatous Chota Chama ambaye siku za mechi kadhaa nyuma alionekana kwamba upande wa pili.
Watani zako Simba Sports kesho wanaunguruma hapo.
Unajua kwanza siku hizi hawaungurumi, wanabweka.
Ya?
Simba hawaungurumi, wanabweka. Kwa sababu anayeunguruma ni Yanga Afrika.
Ameitumia hii michezo miwili kama kutengeneza kikosi chake, sio cha ushindani, kwa sababu Vitalo mara ya kwanza walikuja kama washindani, lakini matokeo yaliweza kuwanyong'onyesha mpaka leo ukaona wakawa na wamecheza kwa kupaniki. Kadi nyekundu ambazo zimeweza kutolewa zimetolewa kwa kihalali, lakini kwa sababu ya kuchanganyikiwa na kuangalia jinsi gani wanavyotaka matokeo kwa pressure ya Yanga. Kwa hiyo wameona tu potelea mbali iliweze kuisha ili waweze kurudi nyumbani. Lakini kwetu sisi tulikuwa tunataka sana wachezaji waweze kucheza ili tuone kile kitu ambacho kimewekwa, hususa kwa walimu na mwenye kipaji mmoja mmoja. Ndio maana uliona sabu ambazo zilikuwa zinani. Nizungumzie tu kwamba mchezo jinsi ulivyokuwa, yani kama tungekuwa tunacheza na tunataka matokeo ya nguvu na timu ambayo iko tough kabisa, usingefanyika kama mchezo wanao alikuwa anatoa hii anaweka hii, hapana.
Mmemaliza michezo miwili ya kimataifa. Inatosha kuitathmini timu yenu kuwa inaweza ikawa bora zaidi msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa? Hawa wapinzani, aina ya wapinzani ambao mmecheza nao.
Kwa aina ya wapinzani hawa hapana. Kwa aina ya wapinzani hawa hapana. Ndio maana nikasema hatua za awali. Yaani kwa aina ya wapinzani hawa niseme kwamba kikosi changu sasa nakiona kama nusu fainali hapana. Lakini kwa usajili ambao umefanyika ni usajili mkubwa sana. Na natazamia kwenda kupata matokeo makubwa au hatua kubwa kulingana na kabineti ya Yanga Afrika ilivyojipanga na viongozi wetu kwa ujumla, kwamba tulikuwa tunalitaka sana hili kombe tuweze kusogea kwenye hatua zingine. Kwenye habari ya kuchukua sizungumzii sana, lakini nataka tufike kwenye hatua zile kubwa ambazo huwa hatufiki, hususan nusu fainali pamoja na kucheza fainali. Lakini vitu vingine ambavyo vya kusema kwamba huu mchezo ndo umetupimisha kwamba tuone kikosi hiki, kwangu mimi hizi mechi mbili tatu bado sijapata kile kikosi cha kusema sasa tunakituma kwenda kwenye michuano mikubwa kabisa. Na hata mwalimu bado hayupo, yani hajakaa sawa kuhusu kwanza kikosi au first 11 kwamba huyu ni mwanzisho, huyu ni kama unavyoona kwamba tulicheza na Kaizer Chiefs, namba 8 aliweza kucheza Duke, lakini ndani ya Duke kulikuwa nyuma master mwenyewe au mtu mzito Aucho. Laona, lakini leo imekuwa ni tofauti kabisa. Duke kasimama namba 8, namba 6 kacheza Mkude, unaona? Kwa hiyo sio kile kitu ambacho tunakitaka sana kwa kusema hapa sasa ndo hii ndio first 11. Ijapokuwa Yanga ina mapana marefu sana kwenye habari ya wachezaji, yani ina upana mrefu sana. Kila anayeingia ni wa moto, kila anayeingia ni wa moto. Lakini kwangu mimi sio mechi mbili hizi za kupima kikosi chetu kwamba sasa ndo tumepata kesi.
Mwamba Lusaka tumalize naye.
Mwamba Lusaka ni mchezaji mzuri, ndio maana tumempa nafasi da Yanga Afrika. Ukiangalia jicho la tatu la usajili wetu, tulitaka sana namba 10 ambayo inaweza ikafanya vitu kama vya Chama alivyofanya. Chama kwanza magoli 5 kashiriki yote yeye. Ijapokuwa kama mechi ilikuwa ni dhaifu, lakini kashiriki yeye. Ukiangalia ukimbiaji wake, uchezaji wake na vitu vyote alivyonavyo, kwangu mimi bado ninampa nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza kwenye first 11, kwa sababu haja yetu sisi ni kushinda magoli na Mwamba anatengeneza magoli sana. Hata kama umeona kwamba ilikuwa ni hali fulani ya wiki, lakini kitu ambacho amekionyesha ni kile kile ambacho tumekizoea. Kwangu mimi namba 10 ambazo zinaweza zikawa zinacheza pacha ambayo ni nzuri, nikizungumzia Aziz Ki pamoja na Pacome na Chama mwenyewe. Siwezi nikasema nikadauti, lakini kama ingekuwa inawezekana, kuna nguvu fulani ambayo huwa inatokea. Kwa mfano kwa Max akicheza namba 7, lakini 10 akacheza Aziz Ki, 11 akatokea Pacome, alafu baadaye Chama akaingia kama sabu, hata mmoja akaanza. Hiyo huwa ni nzuri kwa sababu pressure ya game huwa ni moja kwa moja. Lakini hapa tumeona wamechezeshwa wote, lakini sio kwa sababu ya teacher alitaka, bali matokeo jinsi yalivyokuwa yamesharuhusu. Umeshinda goli 5, basi tukaona waweze kuingia. Asante sana.
Kwa mshabiki wa Yanga, unaonaje kwa jinsi performance?